Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo ambaye bwana kwa sasa hivi inasemekana kwamba ndo anatoka na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Huyu mrembo ndo asivi inasemekana kwamba anatoka na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Nimetoka kuletea story kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, yeye ndo amekuwa kwanza kabisa kuleta hii story kwa kuposti video mbalimbali ambazo zinamuonesha huyu mrembo akiwa na Harmonize nyakati za usiku, wapo kwenye hoteli moja hivi inaitwa White Sands Hotel, na walikuwa wanaingia nyakati za usiku, walikuwa wanaenda kula bata bwana mle, unaona bwana. Kwa sasa huyu mrembo ndo hapo mimi nikamfahamu kwa mara ya kwanza, na mtu mmoja bwana akanitonya jina lake ambalo anatumia Instagram, na mimi nikaenda kumsearch nikakuta ni kweli huyu mrembo bwana yuko kule, kwa sababu kwa Mange Kimambi sikula hauwezi ukachukua video na nini. Kwa sasa katika kufuatilia kwangu nikakuta bwana ni kweli huyu mrembo yuko huku, na huyu mrembo bwana ana followers sasa hivi 13,000 tu, na anaitwa Biju Dabiju, Biju Dabiju, Biju Dabiju. Harmonize ndo mtu ambaye kamfollow kama ambavyo tunaona hapo, Harmonize kamfollow pia. Na hapa bwana nataka niwapitishe kwenye picha zake mbalimbali ambazo huyu mrembo bwana akaweza kuziposti ili tuweze kumjua hapa. Hii hapa ni yupo Dar es Salaam, na hapa ameposti one day ago. Hizo picha zinaonesha alikuwa maeneo ya Dar es Salaam, unaona bwana. Lakini pia kuna hii picha yake safi kama ambavyo inaonekana hapo. Picha zimenyoka ziko safi. Ukiangalia hapo jamani, huyu ndo mrembo ambaye inasemekana kwamba anatoka na huyu ndo mrithi wa Kajala Masanja. Ni chuma kweli kweli, kimenyoka mno. Ni chuma kweli kweli na kimenyoka sana. Ni chuma kweli kweli na kimenyoka. Hicho hapo chuma. Cheki kilivyonyoka. Mshepu kama wote. Mdada anaita bwana. Mdada anaitwa Dabiju. Dabiju. Baju Dabiju. Haya bwana. Mtoto ndo huyu hapo, shape kama lote, amenyoka kweli kweli. Kila kitu kipo on point. Kila kitu kipo on point. Mrembo ndo huyo, katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. I say kama ni sura pia ipo. Usije ukasema labda ni shape tu. Kama ni sura pia ipo. Kama ni sura pia ipo. Kama vipi wewe unaweza ukaenda tu kwenye akaunti yake Instagram ukasearch Dabiju, utamuona hapo. Unaona bwana, mrembo ndo kama huyo. Shape yake ya kutosha kabisa. Kila kitu kipo on point. Mrembo ndo kama huyo. Kijungu cha kutosha. Mrembo ndo huya. Katumbo kadogo tu hapa, naona alikuwa sijui ameshiba hapo nini. Mrembo kweli kweli bwana. Mrembo yapo hivi, shape kama lote. Watu wanasema kwamba Harmonize anapenda wanawake wenye mashepu bwana. Harmonize anapenda wanawake wenye mashepu. Sasa ukicheki shepu kama ile ndugu yangu, ni hatari kweli kweli. Shepu kama hilo ndugu yangu ni hatari kweli kweli. Huyu hapo yupo Kigali Rwanda hapa. Lakini pia kuna hii hapo picha yake safi, katika muonekano mzuri. Cheki mrembo huyu hapo hivi. Anakuambia bwana mrembo kanyoka, amenyoka kweli kweli. Yaani kila sehemu yuko safi. Na watu wanasema kwamba ukitaka kumuumiza ex wako hakikisha unapata mtu ambaye ni mzuri kuliko yeye. Hakikisha unapata mtu ambaye ni mzuri kuliko yeye. Kwa hapa Harmonize hapa, nadhani Kajala Masanja kampiga na kitu kizito kichwani. Cheki hapo mrembo alivyonyoka. Amenyoka kweli kweli mtu wangu. Amenyoka kweli kweli mtu wangu. Ukiangalia hapo posti zake hizo, check shape lake kama hilo. Harmonize bwana ndo asivi yuko hapo. Unaona bwana, Harmonize ndo asivi yuko hapo. Mrembo anaitwa Dabiju. Tayari kweli kweli mtu wangu. Mrembo yapo. Mrembo yapo katika muonekano mzuri kweli kweli. Check shape hilo mtu wangu ni hatari kweli kweli. Check shape hilo mtu wangu ni hatari kweli kweli. Mrembo yapo kajilaza. Mrembo yapo kajilaza tena. Katika muonekano mzuri kweli kweli. Hapa yupo Kigali Rwanda.
So nadhani huyu sijui atakuwa ni wa Rwanda kwa sababu taifa yake sijafuatilia sana. W. Majina kama hayo labda Rwanda huko au sio? Mrembo huyu hapo katika muonekano huo safi kabisa. Hapa anasemaje hapa?
I'm expensive every day, darling.
Do.
Yes? Are you free tomorrow? No, I'm expensive every day, darling.
Mrembo huyu hapo katika muonekano huo mzuri kabisa. Mrembo huyu hapo katulia, yuko mahala pake. Nini tena hiki jamani? Hatari kweli kweli. Mrembo huyu hapo katika muonekano huo mzuri. Haya bwana. Do. Kweli huyu ni W. W, W, W. Mrembo huyu hapo ametulia, amewaka kweli kweli. Watu wanachomsifia ni shepu. Ana shepu la kwenda ndugu yangu. Mrembo huyu hapo katika muonekano mzuri. Mrembo huyu hapo kama ambavyo tunamuona. Huyu hapo, huyu hapo. Hatari kweli kweli mtu wangu. Hapa tukasema hapa Harmonize kamuweza Kajala Masanja W. Haya bwana. Toto kweli kweli. Harmonize bwana kaamua kutulia hapa. Na hii mali ndio iliyosababisha hata labda Kajala Masanja akaonekana wa nini. Kwa sababu kisu kama hiki uweze kumfananisha na Kajala Masanja kabisa yani. Kitu kimetulia, japokuwa watu pia wanasema eti shape lake sijui la kuweka hilo la Mchina, shape lake si original, shape lake sijui ni nini, lakini Harmonize ndio hivyo akashapenda na mtoto ndio hivyo asivyo yupo naye. Du, hatari kweli kweli mtu wangu. Mrembo ndio huyo hapo W mwenyewe. Picha zake ni nyingi sana. Tunaweza tukaziona hapa tusizimalize. Unaweza ukapita kwenye akaunti yake huko na wewe pia ukapapasa, ukapepesa pepesa macho. Ukapata kujionea bwana vitu gani ambavyo vinaendelea. Peace kama peace. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.